Tulivyo kama akina mama wa Springs of Life. Bwana asifiwe. Kama nisikia huko. Mwanisikia? Bwana asifiwe. Jinsi tulivyo kama wamama wa Springs of Life, tunasikia kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Jinsi pendeleo kuu ambalo limeachilia kwetu. Sisi kama wamama ambao kama baba hawa wawili na mama yetu wamekuwa wa thamana sana. Jinsi mnavyotuona tumependeza ni kwa ajili ya hawa. Wamesimama kutulisha, kutuelekeza jinsi tutakavyokaa na mabwana zetu kule nyumbani, jinsi tutakavyoelekeza watoto wetu kule nyumbani. Wamekuwa walezi wema sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ukiniona kama hivi katika hii ministry, mimi ndio msichana wa kwanza. Bwana asifiwe. Mimi katika Biblia vile inaongea, mimi ni limbuko. Bwana asifiwe. Unajua maana ya limbuko? Bwana asifiwe. Limbuko ni kile kitu cha kwanza ambacho kitazaliwa. Kama ni ndizi umeipanda, sasa ile ndizi ya kwanza itakayozaa katika ule mzizi wako, ile ni limbuko. Na likizaliwa likiiva, yote ule mkungu mzima unapeleka kanisani, ile inaitwa limbuko.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa mimi katika kizazi hiki cha Stone Harvest Ukunda, mimi ni limbuko la hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Upande wa wasichana, Bwana asifiwe. Tulikuwa watu kidogo sana. Baba amekuwa mwema, amenilea na kutoka miaka yote Mungu akanipendekezea mimi kuwa kiongozi wa kina mama. Bwana asifiwe. Mimi huwa najiwekeza kwa Mungu, nasema Mungu niongoze wewe, maana kwa nguvu zangu hadi siwezi kuwanunua hawa. Bwana asifiwe. Hawa kila mmoja na nyumba yake na jamii zake, lakini Mungu akapendelea mimi nikawaongoze hawa.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi siwezi kwa nguvu zangu, lakini kwa uwezo wa Mungu amenipa kibali juu ya hawa, nikanena mema juu yao na nimekuwa wa baraka, sijui watajinenea hawa. Bwana asifiwe. Lakini mimi kama nilivyo hapa kanisani, nimesimama katika kipengele cha kanisa baraka. Bwana asifiwe. Na baba yangu mzee Geoffrey wamekuwa watunzaji wangu, na kwa ajili ya kusimama kwao ndio maana naona vile Bwana Mungu amewapendekeza hawa kunichagua mimi nikaelekeze hawa. Bwana asifiwe.
Amina.
Nilikuwa natamani kikao kama hivi kilivyo, kunapendeza. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumemtumikia Mungu sisi kama wamama, na ninakwambia wewe kijana, si kijana mwanaume, si kijana mwanamke, kuwa na wivu. Bwana asifiwe. Unaonaje ukiwa limbuko wewe? Unaonaje ukiwa mtakatifu wa Bwana? Na jinsi nimekwambia mimi au 51. Hawa kila mmoja ana umri wake hawa, lakini umri yao jinsi ilivyo iko tofauti na jinsi wanavyoapia. Bwana asifiwe. Appearance yao iko chini ya miaka yao, wanaonekana watoto wachanga kwa sababu ya mwelekeo tunaopata katika wazazi wetu hawa. Wamekuwa walezi wema, wametunyenyekeza, wametupendekezea tukawa wamama ambao tunapasa toba mbele za madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe. Na siku ya leo tumependelea sisi kama wakina mama tukawabariki hawa kwa ajili ya wema wao ambao wamejidhihirisha kwetu, wakawa baba wema, wakawa baba wazuri.
Amina.
Hakuna siku baba zangu hawa na mama yangu hawa tuliwaita kule kwetu manyumbani tukajawekea vitu kwa sababu tumekosana na mabwana zetu. Ni kwa sababu ya mwelekeo wao mwema ambao wameachilia kwetu, na tumejiwekeza mbele za mabwana zetu na tumekuwa baraka juu yao.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vijana msianguke. Bwana asifiwe. Msianguke vijana. Kuna mema Mungu amewaandalia. Waonaje sisi? Saa hii hawa wamama wote wameshinda nyumba zao na wanaishi vizuri.
Oh yes, Lord. Amina.
Tamani kuwa na nyumba kama hizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tamani kuwa na watoto kama hao.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mtia uchungu.
Amina.
Nikasema mnaona hili jengo hili liendapo kuiva hili, nataka mtiririko wa harusi. Wakati wetu sisi tuliambiwa hiyo ni kanisa ya maharusi. Wa kanisa ya maharusi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kunyenyekeza kwa Mungu na kumshia Mungu kitakatifu, hakuna mtu ambaye hakusimama katika harusi.
Amina.
Bwana asifiwe. Na tukapawa jina hii kanisa.
Amen.
Hiyo kanisa ilikuwa ni ya msituni sana. Bwana asifiwe. Kama pengine hiyo kwa wakati kama kungekuwa na TV ningechukua, ungeona hapa mahali kulikuwa msitu kabisa.
Kweli.
Hapa mahali kumekuwa msitu. Lakini katikati ya huu msitu maharusi hapa alikuwa mengi. Bwana asifiwe.
Amina.
Tamani kuondoa harusi juu ya kanisa hili. Uwe chombo kitakatifu mbele za Mungu. Ukawe mama anayepasa toba juu ya madhabahu haya. Bwana asifiwe. Mama yake.
Yatosha.
Amina.
Mimi nasikia kumtukuza. It's our day.
Mm.
Nasikia kuchezea Mungu. Yaani wewe unaniona nimesema, lakini uko ndani nacheza mimi kama kobe leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuona kobe akicheka. Bwana asifiwe. Nani ameona furaha ya kobe hapo? Yule aliona kobe akicheka, yeye akitoa kichwa hivi. Hata akicheka yuko mle ndani.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona ni mimi nacheka humo ndani. Mimi nina furaha kiwango cha kumtukuza Mungu hali nyingine.
Eh. Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akacheza mpaka nguo zikaanguka.
Mm.
Bibi yake akamwangalia kibinadamu. Kwamba basi mfalme mzima kwa nini unacheza kiwango hicho?
Mm.
Anamwona ni aibu kwake. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini katika utukufu wa Mungu, yeye ni mtoto na anamjua nani anamtumikia.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Cheza kama wewe.
Amen.
Na kule kuna madisko, watu wanacheza madisko huko. Hata mtoto mdogo wa miaka 5 halali kwa disco.
Mm.
Disco lako ni hapa. Bwana asifiwe.
Mm.
Ukijua disco lako la hapa, hutasimama wewe uka kama kijiti.
Mm.
Utaruka na kucheza hata nguo ikianguka. What is closed? Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Wewe ulijua nguo ukiwa katika Adamu akitambua mema na mabaya pale shambani ya Edeni.
Amen.
Lakini wewe ungekuwa hivi hivi na ungejua kama una uniform ya Mungu. Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Lakini neema ilitosha. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuwa mtoto mdogo katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Mimi nasikia kutoa shukrani kwa ajili ya hawa mama. Wametufunika, wametupa kibali mbele za hawa wazazi wao, wameninyenyekeza. Hata mnaona narukaruka ni kwa ajili ya mwelekeo ambao nimepata kwa hawa. Mimi huwa nasikia kujivunia sana Pastor Baraka. Najivunia sana Pastor Geoffrey. Wamekuwa watu wengine sana. Wao babako uko naye hapa. Akija hapa babako atamuuliza huyu karakta zako ambazo unaishi hapa. Bwana asifiwe. Huyu ni baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Mkumbatie ni baba hawa.
Mm.
Hawa ni wakina mama ambao wametuacha sisi tumekaa hivi tulivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Neno linaloshuka kwa Mungu kutuletea hawa, tuko jinsi tulivyo.
Mm. Hallelujah.
Nasikia kuwainua hawa.
Amen.
Pastor Baraza nikikumbuka alipokuwa amepewa hii ministry ya Soul Harvest, akiwa baba ya Amerika anaenda, alichukua kusema mimi ni mtoto kama Yeremia.
Amen. Mm.
Anatuma akahubiria mataifa kule nje, anasema baba, mimi ni mtoto. Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu akachukua maneno akamgusa kinywa chake na akaweka maneno yake, akasema nimekutuma leo juu ya mataifa kule.
Mm. Amina.
Bwana asifiwe.
Mm.
Si Ukunda, ni mataifa, ulimwengu wote, akasimame kuhubiri wema wa Bwana.
Amina. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Ndio huyu sasa amenilea mimi, ametulea sisi sote hapa, tumekuwa wa baraka kwake.
Amina. Mm. Mm. Mm.
Hata na sisi tumesikia kiu. Sisi tumebarikiwa miaka yote, mpaka tuna watoto wote, wengine wako ma university, wengine.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikasema hakuna mtoto wa Soul Harvest ambaye yuko nje ya shule.
Mm.
Kama ni college yuko, kama ni secondary yuko, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ambao uko juu yetu kupitia hawa.
Mm. Mm. Amina. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamekuwa watu ambao wanatushauri kuelekeza kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Yeremia aliposema ni mtoto, akaambiwa nimeweka maneno katika kinywa chako, nenda ulimwenguni.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiogope, manake mimi niko pamoja nao.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Pastor alikuwa anajiona vile yuko akiwa ni mtoto, yaani kama ungepiga kipicha kile siku baba
Mm. Mm. Mm.
anachukua huu uongozi kwa uchungu. Mimi huwa nashangaa mtu anasema Mungu amenionekania nikasimame wapi?
Amina. Oh.
Bwana asifiwe.
Eh. Amen.
Nikasema kama mngekumbuka Pastor Baraza vile alivyochukua huu uongozi kwa uzito wa moyo, akajiona si chochote, akajiona hawezi, lakini kwa sababu Mungu ameweka maneno kinywani mwake, yuko jinsi alivyo.
Mm. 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 Oh, yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, Lord.
Nasikia kumtukuza Mungu mimi.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Yes, Lord.
Utawala wako Mungu ni mkuu.
Oh, yes, Lord.
Mtakatifu na kubariki kwa ajili ya tendo lako.
Ndio Bwana.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Tujinyenyekeze chini ya hawa.
Mm.
Hakuna malango atakayofungika ya baraka juu yetu.
Mm.
Tunaenda kupokea kiwango cha kujaa, kushindiliwa mpaka kumwagika.
Ndio Bwana.
Utakapojinyenyekeza chini ya hawa, hata ukiwa na kanisa lako pengine umesikia mwito, pata mwongozo kutoka kwa hawa.
Mm. Mm. Mm.
Hakutakuwa na uzito na ugumu kuongoza ile kanisa.
Mm.
Maana ukichukua for granted, uenda kukuta kugonga mwamba na utasema kuna nini?
Mm.
Mbona wale wafaulu lakini mimi sifaulu?
Mm.
Kaa chini ya mtumishi wa Mungu, jengwa, inuliwa, pewa njia na hakutakuwa na uzito. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wa Bwana utakapofika, malango hatafungika.
Mm.
Alikuwa anaenda kwa security, akitoka kwa security, huyu baba yangu mdogo alikuwa anaenda kule kupika kule beach, akirudi ndio kanisani. Bwana asifiwe. Sisi hustlers, Bwana asifiwe. Mimi husema sisi tu hustlers, lakini Mungu ametubariki katika hizo mbio.
Amina.
Hakuna Mungu aliyepungukiwa, hakuna mtu aliyepungukiwa hapa, hakuna Mungu aliyekosa kula hapa. Mtumikie Mungu katika haki na kweli, mwishie Mungu, jielekeze kwake, uwe wa thamani.
Amina.
Ukiwa wa thamani kwa hawa, nakwambia uwe thamani sana. Sasa Mungu pastor akatutabiria parking hivi, unaona hii parking?
Oh yes, Lord.
Maana mimi nakwambia namwamini Mungu, tutapaki magari hapa.
Mm. Mm.
Ukijinyenyekeza kwa Mungu katika haki zake, ukitafuta uso wa Mungu kupitia hawa, unapaki magari hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sina si yale madogo madogo, hati sijui nini, sijui vile vidogo vyaitwa nani, vikobe, vikobe. Bwana asifiwe.
Eh.
Tunaenda kuweka magari makubwa hapa.
Amina. Thank you, Lord.
Tulitabiriwa siku kila mmoja atakuwa na kwake.
Oh yes, Lord.
Mimi tulitabiriwa tukiwa hatuoni. We are 12 members. Tena wadogo hata tujui tutolewa ama tutabaki, lakini pastor anasema kila mmoja ataenda kuwa na kwake hapo.
Mm. Mm.
Yaani kana kwamba mchezo. Bwana asifiwe.
Mm.
Hilo neno mimi nilifuatilia.
Mm.
Nikasema Mungu, nataka nikuone wewe. Bwana asifiwe.
Mm.
Akasema kila mmoja anaenda kuwa na kwake hapo.
Mm.
Na sahihi ni kweli.
Amina.
Bwana asifiwe.
Mm.
Hakuna mtu ambaye hana kwake. Hata kama hajaenda, uliza vizuri. Ana uwanja wa ploti huko.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sahihi pastor huyu ametuambia hapa tuna parking.
Mm.
Na katika uwezo wa Mungu tunaenda kuweka magari makubwa makubwa sana.
Amina.
Ukiweka mtazamo hivi, wewe jinsi ulivyo wakati wa corona, wakati huu mgumu, lakini wewe hujatoka kazini, wewe hujafutwa, kwani wewe una kitu gani?
Mm. Mm.
Sivyo kweli pendo la Mungu liko juu yako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jielekeze kwa Mungu.
Mm.
Nimesema vijana msianguke.
Mm.
Eh? Tamani kutamka maneno kama haya ya baraka.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na najua kwa ajili ya hawa, najua nimekuwa baraka kwa mtu huko.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna dada yetu mkubwa sana hapa. Nataka tunaye atamke kitu, alafu nitamalizia.
Amen.
Kuna wawili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenitoa shimoni.
Acha nikuimbie, umenitoa shimoni, Baba nakutukuza.
Oh, yes.
Amenitoa shimoni.
Acha nikuimbie, umenitoa dhambini, Baba nikutukuze.
Amenitoa shimoni Baba.
Acha nikuimbie, umenitoa dhambini, Baba nakutukuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha tumtukuze.
Amen.
Manake kwa kweli mimi binafsi aliponitoa ni shimo chafu sana.
Amina.
Nikieleza hiyo duara msako msako wa Yesu ni Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amina.
Yaani nilikuwa Ruku Ukunda nyumbani Kilifi, kumbe ni Yesu yatafuta roho yangu.
Amina.
Nilikuwa imeingia katika matakataka mazito.
Amina.
Pole kama kuna Muislamu ambaye bado yuko katika shimo la Uislamu.
Oh.
Manake nilikuwa humo, lakini Yesu wetu ni mwenye wivu wa upendo, tena upendo wa kudumu, haufananishwi, haufananishiki, upendo wa kipekee.
Amen. Amina. Amen. Kweli.
Mtoto mmoja hivi, mtoto mmoja hivi, tena akamtoa akampeana kwa ajili ya sisi wapotofu,
Mm. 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 Mm.
tuweze kukombolea dhambi zetu na tuweze kupata njia ya kuingia kwake.
Mm. Mm.
Bwana ashukuriwe sana.
Amina.
Pastor Baraza, Reverend Baraza,
Amina. Amina.
Amen.
Amina mama.
Pastor Geoffrey.
Thank you, thank you, thank you.
Amen mama.
Na Mungu awabariki.
Oh yes.
Niache mama kwa ajili ya Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Oh yes, Lord.
Anatoka hapa duniani aliambia wanafunzi wake, ninawaacha na neno moja tu, mkapendane nyinyi kwa nyinyi.
Amina.
Hiyo ndio amri moja kubwa Bwana Yesu alituachia, akasema mkapendane nyinyi kwa nyinyi.
Amen. Amen.
Sijawahi ona upendo kama hapa jameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi nimelelewa na hali ya upendo ya upasta Reverend.
Ndio.
Mungu akubariki tu sana. Baba mdogo, Bwana akubariki, na wamama mubarikiwe zaidi.
Mm. Mm. Amina.
Watunze hawa watumishi.
Amina.
Mtumishi akisimama hapa akihubiri vizuri, jua huko nyumbani ni kuko salama, lakini vikikorogeka huko watahubiri mnavu hapa.
Amina. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Badala hubiri neno atasahau, atamka sema, ah, sasa wewe na mbona hama.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Kumekorogeka huko nyumbani.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Lakini mkiona vile walivyo, ni wamama ni wazuri, hawajawapatia stress, hawajawakoroga vichwa, hawajawakoroga maisha.
Amina. Ni kweli mama. Amina. Amina.
Mungu awabariki wamama, muendelee hivyo hivyo.
Amina.
Mungu awainue na wazidi kuwatendea mema na azidi kuwapatia roho ya upendo na kubeba hii.
Amina mama. Amina.
Naona hii jamii hii ni yenu hii, muibebe vizuri kama ni yenu.
Mm. Amina mama. Amina.
Kina Hagai wajue hawana ndugu zao, ni hawa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kina Joy wajue hawana ndugu zao, ni hawa.
Amina.
Hakuna ndugu wengine kama wale ambao mnashiriki pamoja, mnabarikiwa pamoja, mambo yenu mnafanya kwa pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna jambo limetokea hapa likachukuliwa ovyo ovyo, linachukuliwa kama jamii na linafanywa vizuri kabisa with perfection na upendo mmoja, kwa sababu upendo umeanzia hapa.
Mm. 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 Amina.
Hawa wakiwa na upendo, kanisa nayo inajaa na upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kukiwa na vituko huko, kanisa nayo inakuwa ya vituko.
Ai.
Haleluya.
Eh.
Hapa kukuwa kuna mkorogo, mwakorogeka nyote.
Ai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini twashukuru Bwana kwa sababu Mungu amemwinua, amewapatia all qualifications za uchungaji, all the qualifications za kuongoza, all qualifications za kuwa ninyi mwa baraka katika maisha yetu.
Amina mama. Amen. Mm. Amen. Amen.
Hawa wamama wamebarikiwa ni kwa ajili ya nyinyi.
Amina mama.
Tunabarikiwa kule nyumbani na kazi zetu kwa ajili ya nyinyi.
Amen.
Wewe hujaona umeenda kanisani ukatoa fungu la kumi na huoni kitu.
Kweli.
Yaani unatoa, unatoa, lakini hakuna kitu unaona.
Mm.
Mwisho unaona visirani tu, unaona balaa, unaona sijui vitu gani.
Mm. Mm.
Lakini hapa kuna udongo mzuri hapa.
Amina.
Ukipanda zinamea vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nisiwachokeshe sana, mimi naweza ongea mpaka kesho.
Amen. Yesu. Amen.
Mimi najua kuongea.
Eh.
Wewe mama unaongea sana.
Eh.
Najua kuongea.
Eh.
Manake Mungu alinipatia huu mdomo na kipaji cha kuongea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana wabariki.
Amina mama. Amina mama.
Awape mema.
Amina. Amina mama.
Awape mema.
Amina.
Amen.
Amina mama.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Mama, zidi kumlinda mchungaji vyema. Zidi kumtumikia vizuri.
Amen.
Uwe mama mwema.
Mm.
Anayosema uyaitikie.
Amina mama.
Anayosema tufanye hivi, wewe sema ndio.
Amina.
Kukosana kuko manake kawaida tu wanadamu, lakini isiende sana mpaka sisi tujue, mpaka kina Hagai wajue.
Mm. Mm. Amina. Mm. Amina.
Yawe yenu yenu tu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen baba.
Eh.
Mungu akubariki sana baba, akutendee mema, akuongoze vyema, ujue kuwa kuna washirika na kuna kina Joy.
Amen. Amina. Mm. Mm.
Yale unayoona kwa kina Joy utamani pia yakawe hapa.
Amina.
Yale unaona hapa yako utamani yawe kwako pia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, ukamtunze mzee vizuri.
Amina.
Amen.
Thank you, Lord.
Mahali umefika tunasema ni asante, na ukatende mema zaidi.
Asante Bwana. Amina.
Yale ulikuwa ukitenda tenda zaidi, ukapate kuona utukufu zaidi.
Amina. Amina.
Bwana wabariki.
Amina.
Wa kwanza.
Mm.
Lakini kwa sababu utu wa kale ulinitoka, nikavalishwa upya.
Mm. Mm.
Na kutoka zama hizo, mimi nakwambia sisemi wokovu wa jana, nasema wa sasa hivi. Bwana asifiwe.
Mm. Amina.
Na kwa sababu hiyo huo wokovu ambao nao wa sasa hivi ndio najivunia nao. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atukuzwe. Mimi nasikia kuwa wa baraka mbele yangu.
Oh yes, Lord.
Na wamama wote hapa wanasikia kujinyenyekeza kwa hawa watumishi. Hawa ni baba zetu, hawa ni mama yetu.
Mm. Mm.
Naona nimeandika, nimesema baba mdogo na mama mdogo, baba mkubwa na baba mkubwa, mama mkubwa.
Mm.
Wametuacha sisi jinsi tulivyo.
Mm.
Nasema namtia wivu mimi huko. Tamani na wewe. Tamani, maana unajua ule uzuri hata ukiwa, mimi nilipokuwa kijana kule kanisani, kule nyumbani kulikuwa kuna familia nyingine ilikuwa inanichochea. Nikasema na mimi pia nitakapokuwa na nyumba yangu nataka nione nyumba kama hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu jinsi wamejitoa, jinsi tamani kuwa na mama kama hao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Joseph, unasikia vile ameongea? Yuko tayari kufinyangwa. Maana utu wa kale ulikuwa unamfuatafuata. Kuna siku akaniambia mimi nilikuwa kweli ni neema imetosha, maana yule conductor amenipatia excess money. Kamwambia mimi siwezi kushuka, ni excess money kabisa. Mimi nakwambia na mpaka namfuata conductor. Ati sikuwa si havijafanyika kwangu. Lakini mimi namfuata conductor. Mwenyewe akasema, Mungu akubariki mama. Hata kutoka Likoni 100 ikanitia kwa madhambi, ikanifunga baraka zangu.
Mm.
Sikubali. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Usiwe na roho ya kutosheka na ulicho nacho mkononi ambacho si chako. Peana kwa mwenyewe. Ngojea vyako vyaja. Bwana asifiwe.
Mm.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hapa. Tupatie moto moto tukacheze hapa alafu tuwakabidhi.
Sasa angalia. Angalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaomba wazee wetu tusimame mfuringo wa nje, alafu mtupe nafasi na wamama hapa kidogo tucheze kidogo. Wote tusimame tushikane mikono nje sisi wote. Ile line ya nje tumfurahie Bwana ndugu zangu. Bwana asifiwe. Siku njema Bwana ameifanya. Tusimame sote nje. Kule nje yani ile vile mzee amesimama hivi tuzunguke tushikane mikono. Nataka tumchezee tu pole pole Bwana hapa. Ni mwaminifu. Alafu hapa tutaondoa ondoa viti. Haya.
Nasema wewe ni Ebeneza. Sema tumefika, Baba ni neema yako, ndiyo maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mbona sisikii sauti ya wamama? Mimi nataka tu kumshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake ambao ameudhihirisha katikati yetu, na kumshukuru pia kwa ajili ya upendo wenu kama kanisa kwa jumla, kama wamama, kuonyesha kwetu sisi si kwamba tunastahili, lakini tu ni kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Amen.
Na ikiwa jambo hili tutalitenda na tuendelee kutenda, Mungu anaenda kufungua mbingu na maisha yetu yanaenda kubadilika. Asanteni, asanteni, asanteni. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe akina mama. Haleluya.
Amen.
Kweli nimekosa maneno ya kusema. Haleluya.
Amen.
Kwa hili tendo ambalo mmeniweza kulitenda tu, naomba tu ya kwamba Mungu akaweze kuwabarikisha na akaweze kuwafanikisha, maana si bure kusimama katika nafasi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Waamuzi 16:18 pale alikaa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakuta ya kwamba katika jamii yake kumeanza kubadilika, ameanza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kutambua ya kwamba kumbe hapa nilipo katika nyumba hii yangu kuna mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika haya madhabahu ambayo tunamtumikia Mungu mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine naongea na wengine nawaambia kwamba tusione ya kwamba mambo yetu yanafanikiwa, tunabarikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha kwamba kuna mtumishi wa Mungu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tu ya kwamba Mungu akawabariki, akabariki watoto wenu, akabariki jamii zenu, watoto wenu wasome, muinuke, mbarikiwe, muinuliwe katika kila maeneo, katika maisha yenu.
Amina.
Mungu awape afya njema. Haleluya. Kwa hivyo kama jamii tumefurahi sana kukutambua kama watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzidi katika moyo kama huo, na Mungu si bure hata waacha. Na katika kila baraka inayokuja katika maisha ya mtu, nilizungumza wakati mwingine, wakati nilikuwa nafundisha, nikasema kwamba kuna chanzo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nyanya yangu nikiwa mdogo mdogo, nilikuwa tunaona mtumishi wa Mungu mahali alikuwa anaabudu, akija pale katika boma nilikuwa naweza kuona ameshika jogoo, mnasema huyu mama, huyu nyanya kama angejua huyu jogoo si tungekula tukafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe akawa anapanda kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kila tendo jema unalolitenda kwa ajili ya Mungu haitakuwa bure, ni kwa ajili ya vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza ukaona si kitu, kama vile mimi nilikuwa naona wakati wa nyanya yangu, anaweza kufungua ng'ombe, anapeana kwa mchungaji, anabeba kuku, anabeba unga, anabeba njugu, kila kitu. Kila Saturday nilikuwa naweza kuona mara ameshika kuku amepeleka kanisani kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa anapanda kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwa ajili unafanya hivi, Mungu hataacha jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mpatie mwenzako tu high five, mwambie you are unique.
You are unique.
You are unique.
Amen.
Wewe ni mwanamke peculiar.
Amen.
You are peculiar. You are so peculiar.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nina furaha sana. Yaani ile furaha ambayo niko nayo, Mungu awabariki sana. Familia ya Soul Harvest, Springs of Life. Bwana asifiwe. Maana si bure. Saa hii watu wanalia huko nje ya kwamba maisha yamepanda, lakini wanawake ambao they are unique women, Bwana asifiwe, wamejinyima kwa ajili ya watumishi wao.
Amen.
Mungu awabariki sana, abariki uzao wenu, abariki your generation. Yani wajua ya kwamba hapa kuna mtu aliishi, hapa kuna mama Esther aliishi, hapa kuna mama
Juu ya jamii yote kwa wema huu katika jina la Yesu. Amen.
Bwana yatosha, neema ya Bwana yatosha.
Amen. Bwana asifiwe. Mama zangu, tendo hili sioni kama kuna mmoja ameona kiwango ya uzito wake. Yaweza kuwa mmelifanya tu mama zangu, lakini mmelifanya tendo kuu sana. Nyumba ya mtumishi wa Mungu kunatakana chakula. Nyumba ya mtumishi wa Mungu inahitajikana kuwe na chakula kingi, maana wageni katika nyumba ya mchungaji bajeti yake peke yake hawezi hesabu. Sasa hiki ambacho mmekifanya, mmelitimiza neno la Mungu ya kwamba yeyote atakayempa mtumishi wangu kikombe cha maji apokee baraka zinazotokana na mtumishi huyo. Bwana asifiwe. Na kwa vile mmelitenda neno la Mungu, naomba neno la Mungu liwe hai. Hili neno la Mungu liwe hai ndani mwenu. Hili neno la Mungu lilete wokovu katika nyumba zenu. Wokovu wa Mungu uandame vizazi vyenu. Baraka za Mungu tunayemtumikia katika madhabahu haya siwe nanyi, siwafuate na siwapite, muingie ndani mwake. Mungu wa utajiri awape mashamba. Mungu wa hazina zote awape nyumba, awape magari. Watoto wenu wasome wafike viwango vikuu, akawaweke katika malango ya heshima. Naomba kwa jina la Yesu ya kwamba uzao wenu usiwe na aibu, ulete faraja na heshima kwenu. Naomba ya kwamba kila vita vya siri vinavyopangwa juu yenu visifanikiwe. Kila silaha ya kuzimu isifanikiwe kwenu. Silaha ya magonjwa isifanikiwe. Silaha ya visirani isifanikiwe. Silaha ya marumbano katika ndoa isifanikiwe. Kwa jina la Yesu. Naomba Mungu wa rehema katika biashara zenu awashangaze. Katika mahali pa kazi iwe chanzo cha promotion yenu. Kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana ipitayo fahamu za wanadamu ikae mioyoni mwenu. Kwa jina la Yesu. Naondoa kila magonjwa ambayo imekaa katika mili kuhangaisha katika fedha zenu. Baba, naomba kwa jina la Yesu magonjwa hayo yaondoke, yakong'olewe katika mili yao kwa jina la Yesu. Kawapa amani na utulivu Bwana, kwa heshima ya mafuta ya utumishi Bwana, ukawathibitishe wakaheshimike popote walipo, walipoajiriwa waheshimike, katika biashara waheshimike, kwa malango yoyote watakaoingia waheshimike kwa jina la Yesu. Pendeleo lako Bwana ikawatambulishe mbele ya wakuu, ikawatambulishe mbele ya uso wako Bwana, kwa ajili wewe ni mwema Baba. Kama mzazi mtumishi wako aliyeinua kwa madhabahu haya Baba, nimeona heshima katika mioyo yao, nimeona heshima Mungu juu yangu kwa ajili ya mafuta uliyoyaweka kwangu kutumikia. Nimeona heshima ya watu wako Bwana. Baba, wakumbuke na wabariki. Heshima hizi zikawaandame Mungu, heshima hizi zikawaandame, zikaleta utofauti Mungu katika shughuli zao, katikati ya watu wengi Bwana. Heshima hizi zikawatambulishe kwa utukufu wa jina lako, kama zilivyotambulisha Yusufu katika nchi ya ugenini, ziwatambulishe kama zilivyotambulisha Shadraka, Meshaki na Abednego, kama zilivyomtambulisha Danieli. Heshima hizi zikawatambulishe Bwana. Asante Mungu mkuu, asante Mungu wa baraka. Baba, kawatunze, mapenzi yako mema Mungu yakawaandame, ukajidhihirishe wewe ni Mungu wa vita kwa ajili yao.
Hawatashindwa Bwana. Ndoto walizo nazo Mungu zitakuja kutimia, zitakuja kutimia Bwana. Hata wanapokuwa jangwani, Mungu, neema yako yatosha. E Mungu wa rehema, Mfalme, naomba wokovu katika uzao wao, wokovu kawaandame, asiwepo hata mmoja atakayepotea Bwana, asiwepo hata mmoja wa jamii zao atakayepotea. Wokovu wa Bwana kwa ajili ya vipawa hivi Bwana waweze kufikiria Mungu, ili kama jamii wakasimame kwa furaha ya kulitukuza jina lako. Asante Mungu mkuu, pokea sifa na heshima Bwana, maana Mungu ametuheshimu kama watumishi wako. Hawatatuheshimu sisi tu wanadamu, lakini wamekuheshimu wewe Bwana na wamelitii neno lako Baba. Kutoka mbinguni kawatazame kwa rehema zako, kawatazame Mungu, uso wako wa baraka ukawaandame, waingiapo watokapo wabarikiwe kwa jina la Yesu. Nimetamka baraka hizi kwa hawa ambao wamekusanyika Baba, na madhabahu haya Mungu yawaandame walio mbali, yawaandame watoto wetu walio mbali, yawaandame wengine Jehova walio makazini, kwa utukufu wa jina lako, maana ninajua ni mwaminifu. Na kwa ajili ya umoja huu Mungu, tazama Bwana umetupa kibali katika mji wa Ukunda. Baba, tutaendelea kunyenyekea kwako uliye mfinyanzi. Tumekubali sisi ni udongo Bwana. Baba, kama jinsi makusudi yako yalivyo, tukaweze kukubaliana nawe, maana wewe unayaona tusiyoyaona na una mipango mizuri juu yetu. Asante kwa ajili ya hekima nzuri ambayo umeiweka kwa ajili ya mmoja wetu. Baba, pokea sifa na utukufu Baba. Asante Mungu wa rehema. Tunakumbuka wazazi wetu Wasandune Bwana, pamoja na jamii aliyeweka msingi wa kutuelekeza Baba katika haya. Baba, mkumbuke, mbariki na uzao wake, mpanue Bwana, mpe kibali, mpe pendeleo Mungu, aendelee kuwa baraka kwa wengi na jina lako litukuzwe. Asante Mungu wa baraka. Naomba nikisadiki Mungu umesikia na umetenda kwa mamlaka ya uweza wako, kwa Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi. Baba, naomba nikiamini. Amen. Thank you Lord.